Moja kati ya taarifa ambazo zimeibua mijadala katika mitandao ya kijamii kwenye ukanda wa kimichezo ni kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Bwana Wallace Karia amemtaka kila mmoja kuheshimu mamlaka na utaratibu uliowekwa na TFF kwa sababu shirikisho halitamfumbia macho yeyote atakayeshindwa kufuata taratibu hizo. Nikinukuu baadhi ya maneno yake ambayo ameyasema katika mitandao ya kijamii: ukishindana siku zote na mamlaka utakuja utaumia. Kwa hiyo unatakiwa ufuate mamlaka kama inavyotakiwa, au kama unataka ubwabwaje basi ukae pembeni uzungumze ukiwa pembeni, lakini ukiwa familia mkono wetu utakushughulikia. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Bwana Wallace Karia. Umesikia ambacho rais amekisema?
Nimemsikia rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia.
Yeah.
Yeye amesema bwana kwamba mamlaka, usiguse mamlaka, na ukikaidi mamlaka, mamlaka itakushughulikia
Ukitaka kubwabwaja bwabwaja nje ya familia.
nje ya familia, lakini sio ndani ya familia. Ni vitu vya kujiuliza. Kwanza, kauli ambayo ametumia ni ngumu sana, ni kauli ambayo mwenyewe nimeshtuka, unajua, nimeogopa, nikasema ndio mpira wetu huu, hizi kauli zinatumika au hii ni sehemu nyingine? Kwa sababu hizi kauli, yani ametumia kauli kama yeye ni, unajua, ipo kwenye mamlaka fulani.
Hata hivyo yuko kwenye mamlaka. Yaani sasa unasema kwamba yupo kwenye mamlaka fulani gani yani?
Mamlaka ipi? Mamlaka kwenye mpira ndo mamlaka.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu.
Unajua maana mamlaka?
Lakini jukumu lake kusimamia sheria na taratibu zilizowekwa.
Sawa, sheria zinasimamiwa, lakini eti ukigusa mamlaka au ukikaidi mamlaka. TFF ni shirikisho la mpira miguu ambalo lenyewe linasimamia mpira miguu wa nchi ya Tanzania. Sasa wao kuwa mamlaka kivipi? Ni kauli ambayo kimsingi ni kauli ambayo ni ya kuogopesha, kauli ya kufedhehesha, kauli ya kuumiza kwenye michezo yetu, kauli ya kukosesha uhuru kwenye soka, kwa sababu mpira lazima uzungumzwe. Mpira ni kitu chochote ambacho mtu yeyote anakuwa huru kuweza kutoa maoni yake, isipokuwa usivunje mipaka, usivunje sheria za nchi. Sasa mimi ni leo nikitoka na kuzungumzia bwana, shirikisho limekosea sehemu fulani, nitakuwa nimebwabwaja na natakiwa nikabwabwaje pembeni. Au nikitoka mbele ya vyombo vya habari kusema bwana, shirikisho linakosea hiki na hiki na hiki, ninatakiwa lifanye hiki na hiki, na kwa nimekosea. Tunaruhusiwa kukosoa, na tunapokosoa tukosoe, lakini tukishakosoa mwisho siku tutafute solution ni nini. Na mara nyingi watu wa michezo wamekuwa wakikosoa, lakini akishakosoa anatafuta solution ni nini ambacho inatakiwa kufanyika. Hata rais wa nchi alishasema kwamba hamkatazwi kukosoa, mnaruhusiwa kukosoa. Yaani hiyo ni serikali, alishasema hamkatazwi kukosoa, lakini mnapokosea tuambie ni nini tufanye, msiishie kukosoa tu. Sasa unapokuwa rais na kiongozi wa mpira, halafu mwisho siku urais wako ni kama vile unaweka engaged na vitu vingine, yani serikali, yani kuwa rais wa shirikisho wewe unasimamia tu na kuhakikisha kwamba watu wanafuata kanuni za kisoka na mambo ya mpira kwa ujumla. Ni sawa, mpira ni eneo ambalo lina watu wengi na kusanya watu wengi, lakini wewe mara nyingi unachotakiwa kusimamia ni katika maeneo hayo, lakini sio kwamba kwa nyima uhuru wa kuongea watu na kutoa mawazo yao, mwisho siku ukawaita wabwajaji. Hapana.
Bwana Charles, labda turudi kwenye kauli kwamba kwa kiongozi wa mpira ni sahihi kutumia labda kauli za namna hii?
Ndiyo, sio sahihi kwa kiongozi hususani kwa nafasi ya urais, na ndio maana nakwambia kwamba ni kama vile wakati mwingine ukiwa kiongozi unajisahau na kujivika eneo fulani. Inawezekana labda passion yako inakuwa labda unatamani kuwa kiongozi fulani au unatamani kuwa kiongozi katika eneo fulani, lakini sasa ile passion yako ukishakuwa kiongozi kwenye eneo tofauti na lile ambalo ulikuwa unatamani kuwa kiongozi, unajikuta msukumo wako wote unaupeleka kule, kwa sababu passion yako ipo kule, na unajikuta passion yako ile ile ya kutaka kuongoza eneo fulani unaitumia katika eneo la mpira. Hizi kauli tumezoea kuziona wanasiasa wanazitumia. Hizi ni kauli za kisiasa, sio kauli za kimpira.
Na mtazamaji, basi ni kutakia wakati mwema kwa sasa, tukutane wakati mwingine katika habari zingine za kimichezo.